Karibu Tabora, karibu Toronto.
Lazima tunamwangalia mtoto kwenye nyanja zote, tumwangalie kwenye swala la afya, tumwangalie kwenye swala la elimu, tumwangalie kwenye swala ulinzi na usalama na maeneo mengine yote. Kwenye ukatili dhidi ya watoto, mbona hatusikii ripoti yoyote? Na kati huko ndo kuna majanga kibao. Kwa hiyo hivi vikao vyetu tuvichangamshe, viwe vikao kweli vyenye ufanisi na vyenye tija, ili tutoke na maazimio ambayo yatatusaidia kutatua changamoto zilizopo.
Zaidi ya watoto 600,000 walio chini ya umri wa miaka 8 mkoani Tabora wapo katika hatari ya kutofikia hatua timilifu ya ukuaji endapo hatua za haraka za kuwasaidia zitachukuliwa dhidi yao. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa kikao maalum cha tathmini ya mkoa kuhusu malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kilichojumuisha maafisa lishe, maafisa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii pamoja na waratibu wa afya ya uzazi na mtoto, kama anavyoeleza Amos Hakimu kwa niaba ya katibu tawala mkoa wa Tabora.
Ulimwengu mzima una takribani ya watoto milioni 250 wenye umri chini ya miaka 5 na robo tatu sawa na asilimia 66 ya watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 walio kusini mwa jangwa la Sahara wapo kwenye hatari ya kutokufikia hatua zao za ukuaji. Kwa mkoa wa Tabora, takribani watoto 632,253 wapo kwenye hatari ya kutokufikia hatua timilifu ya ukuaji kutokana na ukosefu wa malezi bora, umaskini, utapiamlo pamoja na matatizo mengine ya kijamii na kiuchumi endapo hatua za uboreshaji wa maendeleo ya mtoto hazitachukuliwa haraka. Hadi sasa maendeleo ya mtoto hayajapewa uzito unaostahili, badala yake msisitizo umewekwa kwenye upungufu wa vifo, licha ya kwamba kipindi cha miaka 8 mpaka 0 mpaka 8 ni fursa muhimu ya kuboresha maendeleo ya binadamu na hivyo kupata mtaji bora wa rasilimali watu wenye tija.
Kwa upande wake, mratibu wa MAM ambaye pia ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Tabora, Abako Sikululetela, anafafanua maeneo muhimu yanayozingatiwa katika utekelezaji wa mpango huu.
Serikali ilikuja na maeneo makuu matano. Kulikuwa kuna eneo la ulinzi na usalama wa mtoto. Ili mtoto aweze kukua salama, lazima aepukane na vitendo vya dhidi ya ukatili. Lakini pia upande wa afya bora, mtoto ili aweze kukua aendelee vizuri, lazima apate huduma ya afya kama vile upatikanaji wa chanjo. Lakini pia uchangamshi, tunasema mtoto anaanza kuchangamka akiwa tumboni kwa mama yake. Kuna eneo la lishe, lishe na penyewe tunajua ni kitu muhimu, na yale makundi yetu matano ya vyakula, ndio maana tuna wataalamu wa lishe hapa wanatusaidia katika afua hii ya malezi na makuzi.
Daktari Honorata Rutatinisibwa, mganga mkuu wa mkoa wa Tabora, anawataka wataalamu hawa kuhakikisha taarifa zinazoletwa katika vikao hivi ziwe zimejitosheleza na kugusa maeneo yote yanayohusu mwenendo na ukuaji wa mtoto kuanzia mwaka 0 hadi 8.
Sijaona hizi presentation mnazowasilisha hapa. Kuna mratibu wa afya ya uzazi na mtoto, kuna afisa lishe, kuna afisa ustawi wa jamii, kuna maendeleo ya jamii. Ninasikia masuala ya lishe, nasikia kidogo masuala ya ulinzi. Je, waratibu wengine hizo taarifa mnaziwasilisha wapi? Tunasema tunamwangalia mtoto kuanzia anapo mimba inapotungwa mpaka kufikia miaka 8 ndio huduma jumuishi. Kwa hiyo nitegemea nisikie pia huduma za kliniki kule, ARC services zinasemaje, si ndio? Mama akiwa na mimba, huduma mama mjamzito amepata nini? Alafu pia tusikilize baada ya mtoto kuzaliwa ni nini kimeendelea. Tusikie hata masuala ya chanjo, tusikie na masuala mengine ya huduma za mtoto, huduma za mama kule. Tunasikia kusikia vitamini A, nashukuru tumesikia. Je, mambo ya FEFO, SP, masuala yaani zile huduma anazopata mama mjamzito. Ndio maana DRC tuko huko hapo. Oh, sijasikia presentation inaongelea hiyo taarifa inayowasilisha halmashauri. Natakiwa comprehensive, kila eneo tumwangalie mtoto kwenye swala la elimu hatujasikia, tumesikia kidogo daycare center. Mnapokuja na hiyo taarifa hiyo comprehensive, tuangalie maeneo yote tumemwangalia huyo mtoto.
Zabibu Singa, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kutoka dawati la jinsia mkoa wa Tabora, anatumia kikao hiki kutoa takwimu za matukio mbalimbali ya kikatili dhidi ya watoto yaliyotolewa taarifa ndani ya jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto.
Kipindi cha Januari mpaka Disemba 2022, matukio yaliyoripotiwa yalikuwa ni 1265 ukilinganisha na kipindi cha Januari mpaka Disemba 2023 ambako matukio yaliyoripotiwa yalikuwa 1178, sawa na upungufu wa makosa 87 ambayo ni sawa na 7%. Na upungufu wa haya makosa yanasababishwa na Watu kupata uelewa zaidi, maana tunazunguka sehemu mbalimbali kwenye vikao vya kijiji, kwenye vikao vya mitaa, mashuleni pia tunazunguka hata kwenye nyumba za serikali hizi za kota za polisi, kota za hospitali, kota mbalimbali katika kutoa elimu. Kwa hiyo watu wamepata elimu na tunaendelea, hatujachoka, tunaendelea kutoa elimu ili mradi watu wawe aware zaidi ili kupinga haya matukio ya ukatili ambayo yanatokea kwenye jamii yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.